Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kama tunavyojua wote, leo tunaadhimisha kumbukumbu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jumapili ya Matawi inafungua maadhimisho mbalimbali katika Juma Kuu. Na liturujia ya leo, kama tulivyoweza kushuhudia, inabeba hisia mbalimbali na hasa hisia mbili: furaha na huzuni. Muda si mrefu, ndugu wapendwa, tukiwa katika uwanja wa shule tukafanya maandamano, tulikuwa tukimshangilia Yesu kama Mwokozi wetu, mfalme akiingia Yerusalemu. Na ndivyo walivyofanya makundi walivyokuwa wakimfuata alipopanda mwana punda. Walikuwa wakifurahi, walikuwa wakimshangilia baada ya kuona, kwa kadri ya somo la Injili tuliosoma kule, baada ya kuona matendo aliyoyatenda na uwezo wake, wanamtambua kama Masia, wanamshangilia, Hosana mwana wa Daudi. Baada ya kuingia kanisani na kuanza kuendelea na adhimisho letu, tunaona masomo yote yaliyobaki matatu na hata wimbo la katikati, yote yanatutafakarisha huzuni, mateso. Na tukiangalia kama wanadamu, tukijaribu kulitafakari, hamna maumivu makali zaidi ya kuona kwamba watu wale wale waliokuwa wanakusifu na kukushangilia wamebaki kimya mbele ya mateso yako, hawaseme neno lolote. Badala yake wengine wameshawishika wakugeukie na kuwasapoti wale ambao ni watesi wako. Unasikia wakilia, msulubishe. Wapendwa, liturujia leo ni kana kwamba inatuambia katika maisha yetu, na hasa kama wafuasi wa Yesu, tunajua maisha sio ya furaha tu kila wakati, kwamba maisha yamefanywa na nyakati za furaha na pia nyakati za mateso na huzuni. Mateso, ndugu wapendwa, yanaweza yakasababishwa na yakawa na sababu mbalimbali. Na katika somo la Injili, mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, historia ya mateso, tunaona kwamba Yesu alikuwa anapata mateso pasipo na kosa. Japo kuna wale pia kama wahalifu tunaambiwa wamestahili adhabu yao. Kumbe tunapenda tukapitia mateso kwa sababu ya matendo yetu mwenyewe maovu, na tunastahili adhabu zetu. Lakini pia tunaweza tukawa tunapata mateso na kuudhiwa pasipo makosa kwa upande wetu, lakini pengine kwa sababu ya misimamo yetu. Ukiangalia katika masomo yote matatu, Yesu hakuteswa kwa sababu ametenda dhambi, lakini sababu ya kuteswa kwake ni kwamba anabaki kuwa mwaminifu kwa kazi ya wokovu aliyokabidhiwa na Baba yake. Yesu anasulubiwa na kupitia mateso makali kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kama anavyosema bustanini, ikiwezekana uniondolee kikombe hiki nisikinywe, lakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Kama tunavyoona katika somo la kwanza, Mtumishi wa Bwana ambaye yu mwaminifu katika kazi yake, wala haogopi magumu na mateso katika kutimiza kazi hiyo, akijua ya kwamba Mungu yu pamoja naye. Huyu mtumishi wa Mungu ndiye Kristo, ambaye baada ya kumshangilia kama Masia anasulubishwa, anahukumiwa afe. Anahukumiwa kwa sababu amekuja kuleta mapinduzi katika taifa na namna Wayahudi walivyokuwa wakimtazama Mwenyezi Mungu na wakitazama maisha kwa ujumla. Mapinduzi aliyoleta Yesu Kristo ni kwamba anawafunulia sura ya upendo na huruma ya Mwenyezi Mungu. Wakati katika imani yao wanafikiri kwamba Mungu ni yule ambaye anawaadhibu wakosefu, watenda dhambi na kuwapa thawabu wenye haki. Ndio ilivyokuwa uelewa wao. Na Yesu alipofika tunamuona akiwa anakula na kushiriki na watenda dhambi. Alipomuita Levi mtoza ushuru, na Levi akamfanyia karamu katika nyumba yake, watoza ushuru wengine na watenda dhambi walikusanyika pamoja naye chakulani. Na tumewasikia wanaponungunika Mafarisayo, huyu anakula na watenda dhambi. Kweli huyu ni Masia? Ni mambo ambayo hawawezi kuyakubali kirahisi. Mapinduzi anayoyafanya pia ni kuonyesha kwamba uelewa wetu wa ukuu na mamlaka na yule wa kwanza sivyo katika ufalme wake. Katika imani anayotuletea tunaalikwa wale ambao ni wa kwanza ni wale ambao ni maskini, ni ambao ni wa mwisho katika jamii zetu. Na katika historia ya mateso tumesikia, tumesoma katika muda si mrefu, mnashindana kuhusu nini? Atakayekuwa wa kwanza na awe wa mwisho na mtumishi wa wote. Anatualika tutumikie. Kumbe mamlaka, nguvu na uweza yapo katika kutumikia. Hayo ni mambo ambayo watu hawawezi kukubali. Na sisi pia tukiangalia katika jamii zetu, wenye uwezo na wenye mamlaka ni wale ambao wana nguvu kuliko wote, sio maskini. Ndugu wapendwa, Yesu anapata mateso kwa sababu alikuja kualika watu waweze kuwaonea huruma wengine, kutumikia sio kutumikiwa. Na ndio maana wale wakuu wa Mafarisayo wanaona kwamba anakuja kutuharibu sisi. Wanataka wamwekee dhambi isiyo za kwake au lawama, wapate kumuua, wapate kubaki na amani. Je, ndugu wapendwa, katika jamii zetu hatuone mambo kama haya, au sisi wenyewe hatuwafanyii wenzetu ambao wanaonekana kuwa ni wapinzani wa nguvu katika maisha yetu? Lakini saa zingine wanakuja kuleta mapinduzi kwa manufaa ya wote, na ndivyo Yesu alivyotaka kufanya, kuonyesha sura mpya ya Mungu ya huruma, ya kutaka kuwaweka watu huru, wasiwe watumwa wa dhambi, wasiwe watumwa wa mitazamo mbalimbali isiyofaa, lakini wanaamua kumuua. Yesu hakurudi nyuma. Kumbe kwamba Yesu amekuja kuzitoa sadaka, sio hamna mtu ambaye anapenda kufa, wala Mungu sio Mungu ambaye anapendezwa na kumwagiwa damu ili aridhike awasamehe watu wengine. Lakini njia aliyochukua ni njia ambayo Yesu anaona hawezi kurudi nyuma wala hataki kurudi nyuma, ili tu sisi tusibaki katika utumwa.
Kumbe Yesu baada ya kuanza kuona kwamba watu wanamtesa, wanataka kumuua, naye pia angerudi nyuma kama mara nyingi wengi wetu tunavyofanya. Ni wangapi wapo tayari wanapoanza kutetea haki, wanapoanza kupaza sauti dhidi ya mambo maovu yanayoendelea katika jamii, wakishaonywa wanaendelea wakiamini kwamba ni njia sahihi bila kuhesabu gharama, kuendelea kupaza sauti, kuendelea kukana, kuonya na kuwaita watu wafanye mabadiliko ili wote wapate kunufaika. Wengi wetu tunaamua kurudi nyuma. Saa zingine wanaanza kwa kukubembeleza. Nakumbuka katika taifa letu kuna mwanahabari mmoja anaitwa Norbert Zongo, ameuawa hivyo na kuchomwa kabisa pamoja na wafuasi wake alipokuwa safarini, kwa sababu alikuwa anachunguza kesi moja ya uaji unaohusika na mamlaka. Wakawa wamemwendea, naye mwingine amesema wazi, wamenijia wakanishawishi ili ninyamaze nisifuatilie hiyo kesi. Mara nyingi tunapewa fedha nyingi tu, unajua ukishapokea utaishi vizuri na watoto wako wataishi vizuri na watoto wa watoto wako watakuwa vizuri. Lakini amekataa kwamba kwa hali hii tukiendelea kunyamaza na mambo hayo maovu yataendelea na watu watabaki utumwani. Na alipokataa ndipo sasa vita ilipoanzisha, na mwisho wa siku akapata kifo. Na mpaka leo tunaendelea kufuata ili haki itendeke kwa ajili yake. Na ndivyo alivyofanya Yesu Kristo kwa ajili ya kutuokoa sisi. Ni matokeo ya uaminifu wa kazi aliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu, kazi ya wokovu. Ni matokeo, wala sio kutaka yeye mwenyewe, matokeo ya uaminifu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kumbe na sisi pia tunapoendelea kutafakari mateso ya Yesu, na tutafakari katika maisha yetu ni namna gani au ni kiasi gani sisi nasi tu waaminifu kwa kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu pasipo hofu, pasipo kuogopa mateso. Katika somo la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo tunaona baadhi ya makundi japo kuwa wanamdhihaki kwa kumwambia ajiokoe, ni uhalisia pia ya maisha yetu siku hizi kwamba mtu anapoanza kupata mateso, reaction ya kwanza ni kumwambia Bwana ujiokoe. Na yule mwandishi alituambia, anasema amefanya audio nyingi sana kabla ya kifo chake. Unakuta watu wengi, marafiki zangu wanakuja kwangu wanakuambia wewe una mke, una watoto, hebu wafikirie, ufikirie familia, mke wako na watoto wake. Anasema kila mtu anawafikiria watoto wake, wake zake. Wakasema tunyamaze. Akasema wale ambao tunawaona kama wakimbizi wanabeba magodoro yao wanakimbia, ni watu ambao wametafuta kujiokoa mpaka adui amewafikia. Kwa hiyo kila mtu akijaribu kujiokoa, nani atatuokoa sisi sote? Kumbe maaskari na wakuu wanamwambia ujiokoe kama wewe ndiye Masia. Sisi nasi pia sio ajabu tunapoanza kupaza sauti dhidi ya maovu yanayoendelea katika maisha yetu, tunaambiwa unyamaze. Usiponyamaza, kilichomkuta fulani itakukuta na wewe. Usiponyamaza, hawa watu hawatakuonea huruma. Usiponyamaza utapotea. Na wengi wanachagua njia ya kunyamaza, na kwa kunyamaza kwetu tunaendelea kuteseka katika mifumo mbalimbali, katika matendo mbalimbali ya maovu na katika utumwa. Lakini wale ambao wanaamua kutonyamaza na kupaza sauti wanapata na hayo yaliyompata Yesu Kristo. Na pengine wanakufa lakini bado hawajafa, kwa sababu kazi yao waliofanya inaendelea katika dhamiri za watu, katika kumbukumbu zao. Yesu kwa upande wake anawahurumia wanaomtesa, hakurudi nyuma. Nasi pia, ndugu wapendwa, tunapokeaje magumu na mateso katika maisha yetu kama Wakristo wafuasi wa Yesu? Mateso yake yalikuwa kwa manufaa yetu, kwa wokovu wetu, lakini mara nyingi wengi wetu hatukubali neema hiyo Yesu alitupa. Mfano ni yule mhalifu wa kwanza. Japokuwa amehukumiwa kwa haki afe, bado katika dakika zake za mwisho anaendelea kumdhihaki yule ambaye amekuja kujitoa sadaka kwa ajili ya wokovu wake. Na wewe sio Mesia, basi ujiokoe na utuokoe na sisi. Je, mimi nami nina tabia hii baada ya kuona kwamba kwa njia ya msalaba wa Kristo nimepewa neema ya wokovu, ninachukua fursa hii kama yule mhalifu wa pili ambaye anamwambia Bwana, unikumbuke ukifika katika ufalme wako, na anamwahidi kwamba leo hivi utakuwa pamoja nami peponi katika ufalme wangu. Ndio mtazamo wetu kama Wakristo unavyopaswa kuwa, kwamba baada ya kujichunguza tukionekana sisi tuna hatia mbele ya Mwenyezi Mungu, tuikimbilie huruma yake ili aweze kutupa ufalme wa Mungu, tushirikisha umungu wake katika ufalme wake. Ndugu wapendwa, basi nawalikeni katika wiki hii kuu ambayo ni wiki wa kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, na tutafakari namna tunavyoitikia upendo huu wa ajabu wa Kristo kututaka kutuweka huru, kututaka kutupa uzima wa milele. Mimi nami kama mfuasi ninaiga mfano huu wa kutetea haki, wa kupaza sauti pale ambapo ninapaswa kupaza sauti, kwa kutoogopa mateso na kusimama kama wale makundi waliokuwa wanamshangilia Yesu. Hatuwasikii tena. Hawakuwa na uwezo wa kumtetea kama mwenye haki, bali wengine wamenyamaza, wengine kwa kuogopa makuu ya Wayahudi wanajiunga nao kumtaka Yesu asulubiwe. Je, mimi nami naendelea kumsulubia Yesu kwa kupitia matendo yangu maovu au kwa kupitia kushiriki na wale ambao wanafanya maovu katika jamii zetu, katika mataifa zetu mbalimbali na katika maisha yetu kwa ujumla? Tuombe Mungu Yesu msulubiwa atupe ujasiri wa kusimama na kutetea haki, atupe ujasiri wa kuogopa mateso, bali saa zingine tuweze kuyakubali mateso hayo kwa ajili ya wokovu wetu sisi wenyewe, kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.